Na mtazamaji wa Trend TV bwana, kuna mambo mazito kidogo yanaendelea, lakini tutakupa habari kadri ya muda unavyozidi kwenda. Lakini mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba jambo linazidi kuwa zito na fedhea zinazidi kuongezeka huko mtandaoni, na endelea tu kuwa karibu nasi, na pia vile vile kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Bwana, sasa hivi hapa nilikuwa nataka nikupe update kuhusiana na kitu ambacho huyu bidada amekifanya. Namzungumzia huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Rita, ambaye huyu bwana ndiye mchepuko wa Diamond Platnumz. Bwana, huu mchepuko wa Diamond bwana umemtupia Diamond kijembe waziwazi. Yaani leo Diamond ametupiwa kijembe waziwazi, kitu ambacho hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kwamba kinaweza ikatokea anytime soon, ukizingatia kwenye swala la status brand ya Diamond Platnumz ni mtu mzito, unaelewa kwamba ni mtu mzito, lakini tunaweza kusema kwamba kama vile mwenetu amejichanganya kweli kweli kudate na huyu binti, kwa sababu huyu binti bwana hana dogo na amekuwa akimdondoshia madongo on a daily basis. Diamond amefanya baadhi ya vitu ambavyo pia ni fedhea kwa huyu bidada, lakini pia cha ajabu ni kwamba huyu bidada hajakaa kimya, yani sio mnyonge, na yeye pia ameamua kumjibu Diamond, na the way ambavyo alivyomjibu Diamond, amemjibu kwa wimbo wa mafumbo, yani yale mambo ya Kiswahili yale ya kutupiana mafumbo kupitia nyimbo mbalimbali. Basi huyu dada bwana amemjibu Diamond kwa mafumbo, na mafumbo ambayo ameyatumia bwana, ameamua kutumia huu wimbo ambao ni wimbo wa pale pale WCB. Bwana, pale WCB bwana kuna ngoma inaitwa Gharama. Kwa wale watu ambao wanafuatilia nyimbo za pale WCB basi watakuwa wanajua kabisa Last Born wa WCB pale D Voice ametoa nyimbo masaa 5 tu yaliyopita. Umeona bwana? Yaani masaa 5 tu yaliyopita D Voice ametoa ngoma inaitwa Gharama. Na hii ngoma ya Gharama bwana ni kwamba umo ukisikiliza tu mashairi yanaonyesha wazi kabisa kama vile kwa namna moja au nyingine ni madongo ambayo yanaendana kabisa na situation ambavyo ilivyo kati ya Diamond na huyu mrembo. Umeona bwana? Yaani ngoma hii ya Gharama ya D Voice ukisikiliza mashairi yanaendana kabisa na kile kitu ambacho kimetokea kati ya huyu mrembo ambaye anaitwa Rita na Diamond Platnumz. Sasa basi, bila kupotezea time, nataka nikuelezee haya mashairi ya katika huu wimbo wa Gharama ambao Rita ameupost katika Insta story yake, ambapo watu wame define kama vile alikuwa anamuimbia, alikuwa kama vile anamtupia vijembe Diamond, na vijembe vyenyewe ni vya fedhea kweli kweli, mixa maneno ya shombo kama vile unifikishi kileleni, starehe gharama na vitu vingine kama hivyo. Hayo ni maneno ambayo ameimba D Voice, lakini huyu dada ameyapost katika Insta story yake, ameposti kipande cha huo wimbo na lyrics zake pale chini, ambapo ukisikiliza tu na ukasoma zile lyrics inaonyesha kabisa wazi kama vile hii nyimbo ilikuwa imetumika kwa ajili ya kumtupia vijembe Diamond. Bwana, ngoma inaanza kwamba unataka kunila na unilishi. Yani huo ndo mstari wa kwanza kabisa ambao unasikia katika hii ngoma ambayo huyu dada ameiweka, ambapo ni ngoma ya D Voice actually. Ameandika kwa mstari wa kwanza unasema kwamba unataka kunila na unilishi. Nikupe pole utanila kwa macho. Alafu akaendelea kusema kwamba unataka nikugande na unifikishi. Alafu akaendelea kusema kwamba kileleni, unataka nikugande na unifikishi kileleni utanila kwa macho. Yani sasa hilo dongo ni kwamba yani Diamond anataka kugandwa wakati amfikishi kileleni, ataendelea kumla kwa macho. Umeona bwana, unataka kunila na unilishi, nikupe pole utanila kwa macho. Lakini haikuishia hapo, akaendelea kusema kwamba bwana gharama starehe gharama. Hiyo ndo chorus ambayo D Voice ameimba katika hii ngoma, starehe gharama, gharama starehe gharama, ukitaka vizuri gharamia. Umeona bwana, so hiyo ndo track mpya kabisa ya D Voice ambayo huyu dada ameitumia kama silaha ya kumshambulia nayo Diamond. Sasa bwana, huko mitandaoni watu wameruka nazo hizo habari na hiyo posti ya huyu bidada kama vile kuonyesha wazi kabisa kwamba haya ni madongo kwenda kwa Diamond. Umeona bwana? Haya, kuna page hapa ameandika kwamba bwana, kutoka kwenye Insta story ya Rita. Haya, page nyingine hii hapa amekuja ameripoti, ameandika kwamba unataka nikugande na unifikishi kileleni, pole utanila kwa macho. Umeona bwana eh? Alafu hapa chini wakaandika kwamba da, ila huyu Rita, kwa hiyo Diamond bwana alikuwa amfikishi kileleni, wameandika hivyo page nyingine hiyo. Wakiachana hiyo page, Kari naye pia ameposti akasema kwamba bwana huyu Rita mbona kaanza vijembe tena eh? Ushamuacha kaka yetu Diamond Platnumz, basi move on dada. Next, usidanganyike kwa ahadi.
Next time usidanganyike kwa ahadi. Matajiri wengine ndio hivyo walivyo, ahadi nyingi, utekelezaji hakuna, mradi tu akupate. Umeona bwana, mambo hayo. Haya, peji nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana, kutoka kwenye Insta story ya mwanadada Rita ambaye alikuwa ni mchepuko wa Diamond, ambapo sasa hivi tunaweza kusema kwamba Diamond kazi anayo, anataka kumla mtoto wa watu, kodi hawataki kulipa, hela ya maembe hapeleki. Wadau wamekuja kuripoti hivyo. So nataka nikusomee pia comments ambazo zimejitokeza kuhusiana na vijembe hivyo vya huyu mwanadada Rita kwenda kwa Diamond kupitia wimbo wa Divoice. Kuna mtu hapa anaitwa Queen Merina anasema kwamba bwana, kosa alilolifanya huyu bidada ni kuto kusikiliza ule wimbo wa Harmonize, Simba na Burna Boy. We unaona kabisa wenzio wana mimba, wanasema kwamba Simba kachalala, anataka msambwanda kwa Bukujelo, alafu wewe pia unamuomba hela ya kulipa kodi. Seriously? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu demu kusema ule ukweli anajikubali, nawaza amewezaje kumwacha Diamond ingali kuwa Diamond bado anamhitaji. Haya, kuna mtu mwingine anasema bwana, alichokifanya ni sawa. Hata Diamond pia aliweka Insta story jana akidai kwamba eti ukileta kwa wahuni tunakula na hatutoi bunda. Yeah, of course Diamond naye aliweka hiyo post katika ukurasa wake wa Instagram ambapo ilionekana wazi kabisa na yeye pia amemtupia kijembe yule bidada. Umeona bwana? Haya, kuna mtu mwingine anasema, kuna mtu hapa amekuja amecomment anasema kwamba bwana, tuseme tu ukweli ni kwamba kwa kifupi Diamond ameyatimba. Haya, kuna mtu anasema kwamba bwana, wadada wenye shobo na mastaa ndio wanaoliwa bure bila kupewa chochote. Haya, kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, hiki nacho kinajiona kizuri, kumbe Habiba tu chokoleti msiu. Alafu akamalizia hapa bwana, hebu tuliza, hebu kitulize. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu ameandika kwamba bwana, yani kijembe kinatoka usafini alafu anafikiri kitamuma, wakati hata verse yenyewe pia pengine Mondi mwenyewe ndio aliyechangia kuiandika. Huyu dada bure kabisa. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, unataka nikugande na unifikishe bwana, huo mstari mzito. Kwa mfano, kuna mtu hapa ameandika kwamba yani demu kunyimwa kodi tu kasahau kila kitu alichowahi pewa. Kumridhisha mwanamke kweli ni kazi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu ameandika kwamba usikute hata hiyo nyimbo yenyewe ya gharama ni kiki. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, tunaoamini video ya mwizi ya Zuchu, video king ni Diamond Platnumz, tujuane hapa. Haya, mambo hayo. So at the end of the day, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.